Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inaendelea na upelelezi kutambua ukweli tuhuma zinazomkabili raia wa Kenya Bashir Awame ambaye anatuhumiwa kutumia hati feki ya kuzaliwa ya Tanzania. Na hayo yamebainishwa na kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova alipokutana na wanahabari ofisini kwake na kusema kuwa mtuhumiwa huyo alionekana akishiriki masuala ya kisiasa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Ni kwamba kwanza, baada ya kukamatwa kuhusu tuhuma za kwamba kuna utata kuhusu masuala ya uraia, iligundulika kwamba alikuwa na passport ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba yeye ni raia wa Kenya, lakini alipokuja kupekuliwa akakutwa na hati nyingine ya kuzaliwa, birth certificate, ambayo inaonyesha tarehe zile zile zinazoonekana katika passport kwamba alizaliwa Nairobi mwaka 69, ikaonekana tena siku hiyo hiyo amezaliwa Dodoma, katika hospitali ya serikali ya Dodoma. Alitajwa kama ni mwanaharakati na anasaidiana na mgombea urais wa CHADEMA. Sasa kwa ufupi tu ni kwamba ukiangalia hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii katiba hii, na katika vile vifungu ambavyo vinazungumzia swala la uchaguzi, katika katiba ya nchi, wanaozungumzwa humu ni raia wa Tanzania. Raia wa nje, na sio Tanzania tu peke yake, haruhusiwi aslan kushiriki katika kampeni, katika kuchagua au kuchaguliwa.